Nzima alikuwepo ni Ethiopia, Mkushi kabisa. Mkushi alikuwa anaitwa Nimrod. Huyo ndo alikuwepo rais wa kwanza kuitawala dunia. Maandiko na hii changamoto watu wengi sana wamekuwa wakikutana nayo kwenye ndoto. Sio kila ndoto unayoota unapoota mtu aliyekufa basi kwamba ndio ishara mbaya. Unapoota mtu aliyekufa basi wewe ndio unajua kabisa ni mizimu imekuja, imekuja kwa lengo baya, imekuja kwa kusudi baya, imezamilia mabaya katika maisha yangu. Sasa iko hivi, sio kila ndoto unapoiota ya mtu aliyekufa au watu waliokufa basi moja kwa moja inamaanisha kwamba ni roho za mizimu au roho za mashetani. Sasa kiroho haiko hivyo. Kwa sababu gani? Ni vibaya ukiota wale watu wa asili waliokuwepo hawamwamini Mungu, wanampinga Yesu kabisa, alafu walikuwepo wanaabudu miungu mingine. Sasa hapo panaweza pakawa pana shida kulingana na hiyo ndoto ambavyo utakuwa umeiota. Lakini ukiota ndoto mtu ambaye ameisha kufa, lakini ni mtu ambaye alikuwepo mtakatifu, mtu ambaye alikuwepo ameokoka, mcha Mungu. Sasa huyo mtu hatuseme ni mzimu, huyo mtu tunasema ni mtakatifu wa Mungu, kama vile kuna Luka mtakatifu, Yohana mtakatifu, Mathayo mtakatifu. Basi kama babako alikufa akiwa ameokoka, ameishika imani, alikuwepo anaitwa Imanueli, maanake tunamwita Imanueli mtakatifu, au tunaweza tukamwita kwamba Simoni mtakatifu, Samueli mtakatifu. Yani ni lazima pia tujifunze kutofautisha, kwa sababu kuna mtu mwingine mpaka wale watu ambao waliokoka wameshika imani mpaka wanakufa, wanaamini kwamba pia nao ni fungu la mizimu, mababu. Sasa haiko hivyo. Watu wa namna hii kama waliokoka walikuwepo wameshika imani, maana kwa hiyo kama walikufa walikuwepo ni watu ambao wameshika imani, au pia tuseme wamekufa. Maandiko yanasema watakatifu wanalala. Kwa hiyo huyo mtu kama aliokoka alikuwa ameshika imani, huyo mtu hajafa. Wanaokufa ni wale watu watenda mabaya, wenye dhambi, ila mtu ambaye aliokoka, huyo mtu hata kama amekufa tunasema amelala. Kwa hiyo anapokuwa anakutokea, manake hiyo ni ishara moja pia nzuri ya baraka, manake ni mtakatifu anakutokea, ni mtakatifu anakuja anakutembelea kama malaika, kwa sababu pale manake ni mwili wa malaika unaokuja kukutokea kama huyo mtu alikuwa ameokoka, anaishi maisha mema. Nikupe tu mfano, nakuta mtu mwingine yani anaota ndoto kabisa, anatokewa pengine na TB Joshua, yule mtumishi wa Mungu mkubwa, anatokewa kwenye ndoto, anajua kabisa huu ni mzimu umenitembelea huu, anaanza kuvunja na kukemea, lakini kumbe ni malaika. Yule ni mtakatifu wa Mungu, ana haki ya kukutokea. Hata Yesu naye tungekuwa tunasema mizimu, basi tungesema Yesu alitokewa na mizimu pale mlimani, alipotokewa na Elia, alipotokewa na Isaya, alipotokewa pale mlimani. Sasa kiroho ukiwa unaona unatokewa na watu wa namna hiyo, wale watakatifu, sio mizimu hiyo. Hilo pia lazima ulielewe. Kwa kuna watu yupo mwanangu mmoja aliwahi kunitafutaga akaniambia, baba, yani nakwambia, yani leo usiku akati nimelala nikawa naletewa kama maono kwa namna ya ajabu, nikakuta amekuja mtu ambaye ni mweusi Mwafrika na marasta, alafu amevaa nguo nyeupe. Nikajua kabisa hili ni jini, nikaanza kulikemea, nikaanza kulifukuza kwenye maombi. Sasa unaona uelewa ni mdogo, yani tumekuwa tuna shida wa Afrika kwamba tunaamini watu weupe ndio malaika. Yaani hata kwenye ndoto ukitekewa na mtu mweusi, watu tumeaminishwa kwamba watu weusi hakuna mtakatifu, hakuna malaika weusi. Sasa wapo malaika weusi wa Afrika kabisa, watu weusi mbinguni wapo kabisa. Sasa akawa ameona hayo maono waziwazi, akaanza kufukuza, toka, kimbia, vunjika, ondoka, achia nyumba yangu. Sasa kumbe kiroho anaweza akawa ni malaika amekuja kukutembelea, lakini ni malaika Mwafrika yule mweusi kabisa, kwa sababu malaika watakatifu weusi wapo kabisa, japokuwa tumeaminishwa kwamba sisi wa Afrika hatuna fungu katika wale mitume waliotenda mambo makubwa duniani, au kwamba Mungu hakupita Afrika katika kuleta utukufu. Sasa kiroho unapokuwa unaona ishara ya namna hiyo, Sio kila mtu aliyekufa kwamba unapomuota ndio ukemee. Kuna wengine ni watakatifu, unakuta mwingine babako wa kiroho au mtumishi mwenzako anakutokea kwenye ndoto japokuwa alikufaga. Sasa sio hizo ndoto za kuzikemea, hizo ndoto pia ni za baraka, manake kuna namna Mungu anakubariki. Ni watakatifu. Maandiko anasema Yesu alipofufuka miili mingi ya watakatifu ikaamka ikawatembelea watu wengi. Kwa hiyo unaona kiroho, sio kila ndoto ya kuota marehemu manake ni kwamba ni vibaya. Hapana, ni lazima pia tubadilike sisi wa Afrika. Au ukiona mtu mweusi kwenye ndoto ndio unaanza kukemea. Hapana, Afrika kuna malaika weusi kwenye ndoto. Hata Yesu mwenyewe hakuwa mzungu, Yesu alikuwapo ni Mwafrika. Yule Simon Mkrene aliyemsaidia kubeba msalaba wa Yesu alikuwapo ni Mwafrika kabisa kabisa, ila tumenyang'anywa vile vitu kwa sababu media wanazo wao wazungu, kila kitu kwao tunasikiliza kila kitu, propaganda zinazotoka kwao. Rais wa Russia Putin hapo mwaka jana aliwahi kutoa picha halisia ya Yesu, alionyesha kabisa ule mchoro wa Yesu. Kwa hiyo alipoitoa hiyo picha ni mweusi kabisa kabisa, unaona eh? Lakini pia vitu vingi tumenyang'anywa, ila si ndo tunacholewa. Shetani ana mapembe, mweusi anatisha, lakini haiko hivyo, haiko hivyo. Kwa hiyo point yangu ni kwamba katika ndoto, sio kila ndoto unazoota mtu mweusi au mtu ambaye amekufa ukaamini kwamba ni mizimu au wachawi au mashetani. Hapana, haiko hivyo. Hata rais wa kwanza kuitawala dunia nzima alikuwepo ni Mwafu Ethiopia, Mkushi kabisa. Mkushi alikuwa anaitwa Nimrod. Huyo ndo alikuwepo rais wa kwanza kuitawala dunia. Maandiko anasema huyo mtu alikuwepo ana nguvu za kuwinda wanyama. Kipindi hicho wanyama walikuwepo wanaongezeka sana duniani, wanyama wenye nguvu, simba, tembo, chui, madubu, machatu, wale wanyama wakubwa ambao walikuwepo wanakula wanadamu. Hasa yule kijana alikuwepo na upako wa Mungu mpaka dunia yote ikakusanyika kwake, kwa sababu alikuwepo na nguvu ya kupambana na wanyama. Ndiye akaja kuwa rais wa kwanza wa dunia kuiongoza dunia yote, lakini alikuwepo ni Mwafrika, Mkushi, Mwethiopia. Sasa haya mambo yote tunafichwa, tutaki kuambiwa. Kwa sababu gani? Wanajua sisi wa Afrika kuna baraka kubwa sana ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo nikaona nishare na wewe hiyo hekima kwamba sio kila ndoto ya mtu aliyekufa kama ni mtumishi ameokoka basi ukajua naye pia ni mzimu. Hapana, wengine ni watakatifu, wanakuja wanakutokea. Lakini pia kuna tabia zingine watakatifu wanakuja wanaachilia kitu ndani yako cha ulisi, kwa sababu ukisoma Paulo anamwambia Timotheo kwamba kuna roho njema uliolisi kutoka kwa bibi yako, uliolisi kutoka kwa bibi yako na kwa mama yako Eunike. Sasa unaona hapo, kwa hiyo kuna roho zingine ni watakatifu, manake bibi yake Timotheo alikuwapo ni mtakatifu na mama yake Timotheo alikuwapo.